Bana, majira ya saa 3 kamili za usiku katika dimba la Loftus Versfeld tutawashuhudia mabingwa watetezi kutokea Tanzania na wawakilishi hao katika michuano ya klabu bingwa Dar es Salaam Young Africans wakikaribishwa na Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utaiamua hatima ya timu moja kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans wakitaka kuiandika historia hiyo, wakati Mamelodi Sundowns wakitaka kufika katika hatua hiyo kwa kuendelea kudhibitisha ubora wao barani Afrika. Sasa kuelekea katika mchezo huo, natumai ya kuwa ukiwa kama mshabiki wa soka unayo hamu ya kumfahamu ni mwamuzi gani wakati ambaye ataamua pambano hilo kati ya Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans. Na hilo ndilo ambalo limenileta muda huu hapa, kwani hii ndio kazi ya Wolves Sports Media kukupa kile ambacho unatakiwa kukifahamu. Bwana, kuelekea katika mchezo huu wa robo finali klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns, mchezo ambao utapigwa katika dimba hilo la Loftus Versfeld. Shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF limempanga Pilato wa kuamua kesi hiyo, atatokea kule nchini Mauritania, ambaye anafahamika kwa jina la Dahane Beida. Huyu ni mmoja wa waamuzi ambaye ana bahati kubwa sana kwa upande wa Young Africans pindi ambapo klabu hiyo inashiriki katika michuano ya CAF na hasa katika hatua kama hizi. Unajua ni kwa nini? Endelea kulitega sikio lako kwa makini. Tofauti na kwamba rekodi za mwamuzi huyu zinaonyesha ya kuwa amechezesha jumla ya michezo 16 ya kimataifa, na katika mechi hizo 16 za kimataifa timu mwenyeji imeonekana kushinda jumla ya michezo 8, sare zikiwa 4 pamoja na kupoteza michezo 4, na huko takwimu zikiendelea kuonyesha kuwa katika mechi hizo ambazo amechezesha ametoa jumla ya kadi za njano 78 na kwa upande wa kadi nyekundu ametoa kadi nyekundu 2 tu pekee. Sasa kwa nini nimekujuza kuwa huyu ni mmoja wa waamuzi wa bahati sana kwa upande wa Young Africans? Naomba nikuweke sawa, huyu ndio mwamuzi ambaye alichezesha pambano la fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu ulioweza kumalizika, ambapo Tanzania Young Africans ndio walikuwa wana fainali pamoja na USM Alger kutokea kule nchini Algeria, katika mchezo wa mwisho ambao ulipigwa kule nchini Algeria uliotamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 1-0, lakini ni bao ambalo alikuweza kuwapa ubingwa Young Africans na hivyo kushindwa kubeba ubingwa huo kutokana na kanuni za goli la ugenini. Kwa hiyo kutokana na hilo ambalo pengine lilitokea kule nchini Algeria msimu ulioweza kumalizika, labda na leo linaweza kujirudia katika dimba la Loftus Versfeld. Kwa hiyo tusubiri tuone kama mambo yanaweza kuwa kama yale ambayo yalitokea kule nchini Algeria. Hii ni Wolves Sports Media, nikukumbushe usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.